Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yalianza kuwa madhanio ya watu, zikawa tetesi, watu wakahisi sana kwamba huenda Kajala Frida pamoja na Harmonize watakuwa na mahusiano ya kimapenzi. Na mimi nilikujuza hapa, ilikuwa kitambo, nikakwambia kwamba Kajala pamoja na Harmonize wana mahusiano ya kimapenzi, ila baadaye wao wenyewe wakaja wakakana. Nikaona hapa kilanga kita so nikatulia, nikakaa kwa kutulia, na wakaanza kupostiana wao wenyewe. Sasa mara mmoja anamposti mwenzake unywele, alikuwa ni Harmonize akaanza kumposti unywele taratibu, akawa anamposti sijui mikono, taratibu. Juzi kati hapa akamposti Kajala Frida au Kajala Masanja akiwa anatembea baada ya kutoka kumfanyia shopping kidogo, akamposti akiwa anatembea, na baada ya kutazama ule mguu, ni mguu fulani ulioshiba kama beki mbili wa Majimaji au beki mbili wa Mbeya City. Baada ya kumtazama tu nikagundua huyu ni Kajala. So nikapigia mstari yale madhanio ya watu pamoja na uchunguzi wangu ambao niliufanya before kwamba ni kweli hawa watu wana mahusiano ya kimapenzi. Ukiutazama vizuri ule mguu unafanana kabisa na mguu wa Nsajigwa. Kwa wale wahenga wenzangu watakuwa wanamfahamu vizuri Nsajigwa. Mguu fulani umeshiba kweli kweli, alafu unatege. So watu wengi wakapigia mstari Harmonize na Kajala wana mahusiano ya kimapenzi. Siku ya jana sasa Kajala pamoja na Harmonize wakapelekana huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya kusubiria ile siku ya wapenda nao duniani ambayo itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka huu, siku ya Jumapili. Na Harmonize alimfanyia surprise Kajala, akampeleka kwenye room fulani hivi iliyopambwa kweli kweli na ni classic. Nadhani wametumia a lot of money kukaa hapo, watakaa hapo mpaka siku ya Jumapili wakisherehekea siku hiyo ya wapenda nao. Kama wakirudi kabla ya Jumapili, basi sidhani kama itakuwa ina maana, watakuwa wamefanya kazi bure. Sasa leo hii Harmonize ameona Saule mambo asiposti tena, mara sijui miguu, mara sijui kichwa, mara sijui mikono. Ameposti picha akiwa na Kajala Frida au Kajala Masanja. Kajala akiwa amembeba mwanae Zuu na Harmonize akiwa anatembea pamoja na mabodyguard kama wote kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika family thing, alafu akaweka emoji ya baba, mama pamoja na mtoto. Sasa hii posti bana imezua balaa. Huwezi amini, mama yake na mtoto ambaye ni mama yake na Zuu ni mzazi mwenzake na Harmonize amelipuka kupitia ukurasa wake wa Instagram, anaitwa Official Chantil, anatumia jina hilo huko kwenye ukurasa wa Instagram. Amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ufuatao: jamani, kama kuna mamlaka inayoweza kunisaidia kwa huyu mtoto wangu naomba inisaidie. Wakili yoyote basi naombeni msaada wenu. Mimi kama mzazi mwenzie nimeshaongea sana na nimechoka, nimejaribu sana, vikimuuma anani block. Naomba tu nisaidiwe, tukubaliane jinsi ya kumlea huyo mtoto. Naona kwa mazungumzo imeshindikana, ndio maana toka mwanzo nilikataa huyu mtoto kujulikana. Nilihisi haya yangeweza kutokea tu. Mwanangu ni mdogo sana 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 tena sana. Baba Zuu akamtaga Harmonize, huyu mtoto anahitaji kujaliwa upendo wa dhati na si haya ambayo mnamfanyia. Jamani, hayo mengine nimeongeza chumvi. Aliandika tu anahitaji kujaliwa upendo wa dhati na si haya. Nimekaa na waza mtoto wangu huko, mnajua chakula chake, yani mnakijua chakula chake, mnajua hata anakula chakula gani, anapenda chakula gani, sijui pampers mlibeba. Naumia sana mwanangu kwa haya anayopitia. Kama Mwanza tu alirudi na dawa hazijafunguliwa, alikula nini sijui huko njiani. Hakuna mtu anakataliwa kumchukua mtoto, lakini kuna utaratibu wa kumchukua mtoto kama huyo, tena mdogo kabisa. Hivi ulishindwa nini kumbeba na dada yake wa kazi anayemjua vizuri mtoto Baba Zuu? Akamtaga Harmonize na Kajala akamgeukia sasa Kajala. Timu hili limetoka kwa Harmonize limehamia kwa Kajala. Na Kajala Frida, kweli unashindwa kukaa ukamshauri vizuri mwanaume wako? Wewe una mtoto, unajua uchungu wa mtoto. Wewe ungekubali mtoto wako mdogo tena mdogo ashikweshikwe mikono ovyo ovyo na wanawake tofauti tofauti? Unaweza mruhusu baba wa mtoto wako akasafiri bila dada wa mtoto anayejua vizuri mtoto? Unaweza mruhusu mtoto wako akasafiri na dawa zikarudi vile vile bila kutumika, na wakati mtoto anaumwa na ameondoka na joto kali? Akaweka alama ya kuuliza. Kajala, unampenda mwanaume, unashindwa mpenda mtoto. Da.
Akaweka alama ya kuuliza. Nilitegemea wewe kama mwanamke na mama uliyepitia magumu kumlea mwanao, basi ungenielewa zaidi na wewe ukawe mshauri mzuri wa mwanaume wako. Jamani, naombeni msaada wenu, kama kuna mamlaka inaweza muweka chini huyu mkaka. Akamtaga Harmonize na ikamwambia thamani ya mtoto na mtoto anavyotakiwa kulelewa. Mie nimeongea imeshindikana, naona kila sehemu nilizoenda ni kama wanamuogopa, sijui unawaungaga, unajua wewe. Tafadhalini sana, naombeni msaada. So anaomba msaada Harmonize bana awekwe chini na aelekezwe vizuri thamani ya mtoto kwa vitendo zaidi. Huyu ni Mama Zuu, anatumia jina la official Chantel huko kwenye ukurasa wa Instagram. Ila kuna kitu hapa kidogo kinanisumbua kichwa. Kipindi Harmonize hajamweka hadharani, hawa hajampost Kajala, Mama Zuu ulikuwa kimya. Kwa nini Harmonize amemposti Kajala ndio umelipuka na wewe umeanza kuposti, au still unampenda penda kidogo Harmonize na ulikuwa uhitaji kuona akiwa na mtu mwingine? Maana amemposti Kajala ndo naona hapa Mama Zuu naye kalipuka. I don't know which is which. Je, ameandika haya kwa kumaanisha au huenda ni kweli mtoto alikuwa anatreatiwa ndivyo sivyo na Harmonize, cause sisi wanaume bana, as you know, hatujuagi mtoto anahitaji kitu gani, anahitaji kula nini, anahitaji kuvaa kwa wakati gani. Sisi kitu ambacho tunakihitaji ni kufurahia tu na kuenjoy na mtoto na una feel proud kuwa na mtoto hivyo. Ila mama wa mtoto ndo anajua uchungu wa mtoto sana, na ndo waga wanaumia sana more than sisi wanaume pale ambapo mtoto anapopatwa na matatizo. So ni ujumbe ambao Mama Zuu ambaye ni mzazi mwenzake na Harmonize ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amelipuka kweli kweli, na anaonyesha alikuwa anaandika huku akiwa anatetemeka na hasira zikiwa zimemjaa mpaka kooni. Maana sio kwa barua hii, ni kama essay ya Ngoni Migration. Jamani, kitu ambacho nilihitaji kuwajuza hapa ni kwamba Harmonize na Kajala wameweka wazi au hadharani mapenzi yao right now, sio siri tena, na nilihitaji kuwajuza ujumbe ambao Mama Zuu ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuona hayo mapicha picha ambayo yanaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Sidhani kama anahitaji kuzungumza sana, ila anahitaji kusoma maoni kutoka kwako. Cause wewe pia una ushauri pengine kwa Harmonize, unahisi Harmonize kweli anakosea au Harmonize anapatia, I don't know. Ye kilichomuuma zaidi kitu kingine ni the way ambavyo Kajala amembeba Zuu. Huenda alikuwa hataki mtoto wake kushikwa na wanawake tofauti tofauti au la. We don't know. Hebu wewe niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Till the next time.
If there is nothing there, feel adventurous, embrace the pain.
Playtime, happy Valentine, sweetheart.
When I'm with you, I